Kuna swadaka. Nataka kuzungumza juu ya swadaka ya kumpa, pengine nataka kumpelekea mgonjwa. Haya, ukifika pale ikiwa una chochote, kwa mfano hata kama ni shilingi 100, tia kwenye kijibahasha kidogo hivi, hata kama utaandika jina la mgonjwa, pengine unkwenda anlala, yuko relative wake pale, mpe. Mwambie hii ni kitu kidogo nimempa, hana haja ya kujua. Ifunge ile bahasha in such a way hata mtu asione. Una 500, una 1000, inshallah una 10,000, mtilie kwenye bahasha.
Tilie pale.
At least ile itamsaidia kwa bill. Tusingojee mpaka tukatiliwa kwenye jawal. Jamani, mchango wa fulani, bili nkuja milioni 2, nini hino hawezi kutolewa mpaka milioni 2.
Nipo hospitali.
Sasa michango na watu waanza hazifiki milioni 2.
Kweli.
Hali si hali. Mwisho itakuwa tangazwa misikitini, mambo kama hayo. Tutaendelea ikiwa tutampelekea na sote, ikiwa tutashikana majirani na watu wake, relatives, makaza, wajomba, maami, mashangazi, makhalati, sote tukishikana tukitoa 200 200, 500 500, at least tutamboost yule na bili yake.
Mgonjwa, kweli.
Kwa hivyo ni vizuri ikiwa mtu utampa swarafu zile, utampatia pesa kidogo, wenyewe watatundiza, wakija wakihesabu, kuliko tukae mpaka tuna maharusi tuwavalisha watu makoja.
Ndo hapo.
Yule mwenye harusi amejipanga. Sasa sisi tutakapokumpeleka yule, tukampelekea makoja, yet tuna wagonjwa mahospitali.
Kweli.
Twafanya israf na tuna watu maskini, na ugonjwa mtu hajipangi. Tumeambiwa kweli tuweke akiba, lakini hakujiandalia kwa kuwa atakuwa mgonjwa na bili itafika milioni. Isifike milioni, ifike 200,000 tu. Mwingine hana.
Kweli.
Mwingine hana 200,000. Kwa hivyo utamtunukia ile sadaka yako, na insha Allah utapata sadaka mara mbili wewe. Ule mguu wako kwenda kumuona mgonjwa, halafu na kile ulichotoa, maanake wamuinua moyo wake, au na raha maskini.
Kweli.
Sijui nipa kiasi gani, lakini Mariam antoka tokako mtu hapa ankuja niletea kibahasha.
Ankuja.
Basi watu wakiondoka na masista wakiondoka pale, mwenyewe wafungua kwa siri, afurahi, akuombea na dua.